Wakolosai 2 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu na yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba kama umefufuliwa na Kristo, basi yafuateni ya juu mahali Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati hatukuwa tumeokoka tulikuwa ni wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vilabu tulikuwa tunaingia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mambo za raha tulikuwa tunashiriki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kama sisi tulikuwa yani watu ambao tumeokoka, tuko na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekufa katika hali ya mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekufa katika hali ya hizi anasa za dunia.
Amen.
Maana utapata mtu wa anasa akifanya mambo zake, hauna shughuli. Maana nafsi yako imeshakufa upande huo.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa tufikirie mambo yaliyo juu, maana tulikufa na uhai wetu umehifadhiwa na Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Hatujakufa kimwili, lakini tumekufa kimatendo ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Sisi si watu wa rushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi watu wa kwenda kukunywa changando tuchangamshe mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi watu wa kujichangamsha na mambo zingine ili tukaweza kuwa sawa.
Hallelujah.
Lakini tunajichangamsha katika neno la Kristo na utakatifu wa Kristo na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Eh?
Kristo atakapofunuliwa aliye hai uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtakapofunuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usichukie wakati watu wanakuona wewe hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Usichukie watu wakati wanakudharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakudharau kwa sababu kwenu sio huku.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuchukia kwa sababu kwenu si huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umekatana na mambo zao za kidunia, ndio maana watakuchukia.
Amen. Amen.
Walio wa Kristo hawatosheki katika hii dunia.
Amen.
Walio wa Kristo wanajua hapa sisi ni wageni, kuna mahali tunaelekea.
Amina.
Eh?
Amen.
Aha.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba tuvishe viungo vyetu vilivyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ndio unasikia tamaa mbaya, anasa na nini na zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika huu mwili ukiwa hapa kwao duniani unatamani mambo mengi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu anapitisha kagari na hiyo pesa hakupata katika njia halali, unatamani fuate hiyo njia pia upate kako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia landlord anakuja hapo hivyo na fujo, unatamani ufanye kitu kingine ili upate pesa ukalipe huo landlord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunakuwa tuvishe mambo ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Kwa maana kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya mambo hayo ya anasa, mambo haya yasiyopendeza Mungu, mambo haya ya dunia, ghadhabu ya Bwana inashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuanga na kejeli hata kwa Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Unaacha Mungu unaenda kwa mganga. Wewe ni nani sasa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mganga ameumbwa na Mungu, tuvinyago vyake amepewa, yani ametoa mali ya Mungu, anaenda, wewe unategemea na unaweka utegemeo lako kwa mganga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kufuru hata kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eh?
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani nilipoishi katika hayo.
Katika hayo nanyi mlitembea zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kurudia yale ambayo tulikuwa tunaishi nayo kitambo.
Amen. Amen.
Maana tuliachana nayo na tukaanza maisha mapya, so tunafaa kuendelea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Maana zamani tulikuwa tunafanya nini?
Tunatenda.
Amen. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Aha.
Msiambiane uongo kwa kuwa mmefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaambiwa tu basi tuweke yote mbali haya mambo ya kitambo, maana utu wa zamani umeshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Utu wa kitambo umeshaondolewa na ule ambao tuko nao ni wa Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafanya tu mambo ambayo yanayompendeza nani?
Amen. Bwana.
Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo nimeenda kuomba stima mahali tulipewa stima huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepata hao watu wengi hapo ni watu tulisoma na wao. Kwanza nimeingia hapo kwa gate. Nikaitwa, Eno, haya, una huko tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwingine anakuja kuniuliza kama niko na kibiriti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwangalia. Sababu nimeenda kuomba stima, nikamwambia hapana, sina kibiriti. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao bado wako wapi? Huko tulikuwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maisha tulikuwa tunaishi kitambo bado wako katika maisha.
Hallelujah. Maisha.
Wako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkivaa utu mpya ambao unaofanya kuwa sawa na yule ambaye alifanya nini? Aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliyetuumba anachukia dhambi.
Amen.
Aliyetuumba apendi anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aliyetuumba ni mtakatifu. Na sasa sisi kama tunamwandama, si tukae kama yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, mtahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa hapa hapana Myunani ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Myahudi.
Ama Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hapo chini anasema maana Kristo ni yote ndani ya yote.
Katika yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika yote. Kwa hivyo huyu ndani katika yote, unapomwomba ukiwa na shida, anajua jinsi ya kuzitatua. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiwa na magonjwa, anajua jinsi ya kuondoa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unalemewa na kusongwa na maadui, yeye ni amri kuu wa majeshi, anatuma majeshi wanakupigania.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamfuata yule ambaye hashindwi. Tunamfuata yule ambaye ni mwanzilishi wa imani ya Kikristo. Tunamfuata yule ambaye ni mwanzilishi wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamfuata yule ambaye ajui kushindwa ni kama nini.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua Mkristo ni mtu anafuatwa sana na vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unapata watu wengi, sisi ni Wakristo tumeokoka, lakini wengi wetu, Bwana Yesu asifiwe, ndio wanatuongezea shida.
Amen. Amen.
Mimi nishaipata mmoja anasema ati huyo nitaenda kumwombea atatupa mbao. Unashindwa. Huyu ni mtumishi ama nini, ama ni shetani ama ni pepo? Utaombeaje mtu apate shida?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utaendaje uombe uchukue jukumu la kwamba siku mbili, siku tatu, siku nne unaenda kuombea mtu mabaya? Kwa hivyo opposite ya baraka ni laana. Na kama wewe ndio unafanya laana inaingia kwa yule ndugu mwenzako, kwa hivyo ni kumaanisha wewe si Mkristo.
Amen.
Maana huyu naye atakapoenda kuomba ataomba aje?
Hallelujah.
Tufikiriane tu kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu, nimekuombea umepata shida.
Amen.
Wewe ukienda kuomba utaomba aje?
Nakuomba naomba ubarikiwe.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hujui nini kinakukula, utakuwa unasema Mungu, ninaomba hii shetani ambayo imeingilia katika maisha yangu iangamize. Kwa hivyo wewe utakuwa unaomba shetani ifanye nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu anaomba mabaya ama anaomba kinyume kwa watu wengine ni nani?
Amen.
Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huwezi enda kuniambia ati huyu ambaye ameshikilia maisha yangu Mungu aendelee kuishi sana, aendelee kuninyanyasa na hujui ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unaona vitu haziendi. Kwa hivyo kile utakapoenda kupiga magoti unasema pepo ya umaskini naikemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepo ya kuleta mafarakano naikemea. Unakemea sasa hivi, kumbe unakemea mtu ambaye alijitwika nguo za shetani, kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivyo ndio watu wengi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, ujua wewe ni Mkristo, Mkristo alaani bali anafanya nini?
Nabariki.
Anabariki. Hebu nifungua maandiko yako katika Matendo 10 na sijui ni 14. Matendo 14. 12.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuwe na imani yaani tuwe na imani ya kufunguliwa baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Matendo 12 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi.
Inasema
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema panapo majira yale yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Wengi tuko na maherode ambao wanatusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ati ni kuiba umeibia mtu, si ati ni kunyang'anya umenyang'anya mtu, lakini huyu mtu amekuwa Herode juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga,
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
na akiona ya kuwa imewapendeza
Alipoona imewapendeza Wayahudi,
Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
akaendelea na akamshika na Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate iliyochachwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulikuwa ni wakati wa sherehe fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maadui wanapokuja kukushambulia, wanakuja kukushambulia wakati wa sherehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanakuja kukukatisha tamaa, usisherehekee au usifurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huyo Herode alipoona hili jambo limewafurahisha Wayahudi, alizidi na kumshika huyo ndugu ya nani?
Amen. Amen. Oh yes, indeed.
Ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu alikuwa anahubiri injili ya Bwana.
Hallelujah.
Akakamatwa akawekwa gerezani.
Amen.
Kisha kuwekwa, akaona gerezani haitoshi, wakamwekea pia vikosi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata kumfunga walimfunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother ama sister, kama umefungwa hakuna kitu unaweza ukafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui unapata wamekufungia mlango huu, wamekufungia ule, na wanaona haitoshi, wanafunga hata miguu yako huwezi tembea.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo Herode alinyosha mkono akaguza watumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini watumishi wa Mungu si watu wa kuguzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watumishi wa Mungu si watu wa kunyoshewa vidole ovyo ovyo.
Oh yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusikie.
Amina. Walimlinda akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka muone nguvu ambazo zinakwanga kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ameshikwa akafungiwa gerezani, kisha akafungwa mikono na miguu, pia akaongezewa askari wa kumlinda.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana shetani anajua vizuri hawa watu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanajua hawa watu si wa kawaida.
Hallelujah.
Lazima ajipange sawa sawa. Akiguza mtumishi lazima ajipange sawa sawa. Maana anajua ni anytime atazama.
Amen. Can Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Rudi nyuma kidogo.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea kwa juhudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakati unakuwa kwenye shida, badala ya Wakristo wenzako kukuombea utoke katika hiyo shida, wengi wao wanachukuanga jukumu la kukueneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes, my Father dear.
Unatazama ule dada venye amechapa, unatazama ule dada venye amefungua nyumba. Hiyo ndio matamshi inakuanga kwa wale Wakristo ambao tunawaita ni wapumbavu.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawa kwa sababu walikuwa ni wenye hekima, walijua ndugu yetu ako katika shida, kwa hivyo ni kumwombea, tutamwombea.
Amen.
Mzigo wake ni mzigo wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakamwombea kwa juhudi. Amen.
Amen. Hata Wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefunga minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Herode alikuwa amepanga kwenda kumtoa wakati huo usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili akiwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe.